Nani kaja naye huyu?
Who has come with her?
Nani yako?
Alikuja kufanya kazi kwa mwanangu lakini sijampeleka.
Mbona nyinyi wafanyakazi mnawatoa wapi? Nyinyi ni nani mnamshikilia huyu binti mtaki afanye kazi?
I don't want her to work.
Eh?
Nilikuwa nampenda.
Nani wewe unampenda?
Dar es Salaam ni miongoni mwa majiji yaliyojaa mambo mengi ya kushangaza, na hilo unaloliona ni mojawapo. Jiji hili ni moja kati ya majiji makubwa hapa nchini Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki. Licha ya uwepo wa miji mingi mikubwa hapa nchini, lakini watu wengi wamekuwa wakikimbilia katika jiji hili kila kukicha. Takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha jiji hili litakuwa na ongezeko la watu kufikia milioni 13.4 mwaka 2035. Ukubwa na uzuri na uwepo wa fursa nyingi zinazopatikana ndani ya jiji hili ni miongoni mwa sababu zinazowavutia watu wengi kutaka kuishi ndani yake. Ndani ya jiji ya Dar es Salaam ni mahala sahihi pa kushuhudia kwa macho ule usemi maarufu wa lugha ya Kiingereza usemao survival of the fittest. Hakika wenye nguvu ya kila kitu ndo wenye kustahimili maisha jiji hili lenye pilikapilika nyingi sana. Wadada wa kazi kama wanavyofahamika kwa lugha ya kigeni house girl, ni miongoni mwa watu wengi waliokimbilia jiji hili ili kujitafutia mkate wa siku. Wadada hao huchukuliwa kutokea maeneo ya mikoani na hasa vijijini. Kazi yao kubwa wanapofika mjini huwa ni kufanya kazi za ndani, kuangalia nyumba na mali za wale waliowaajiri, sambamba na kuwa waangalizi wa watoto wadogo wanaoachwa nao ili kuwahudumia. Kwenye swala hili la wadada wa kazi, wapo waliokuta dudu kwenye mnazi kama Waswahili wanavyosema. Nafahamu familia kadhaa ambazo wamefanikiwa kukaa na wadada wa kazi kwa zaidi ya miaka 5, 10 hata 20, kiasi cha kuwachukulia kama ndugu au watoto wa kuzaliwa kwenye familia husika. Lakini vice versa is true, wanasema Waingereza. Tafsiri yake ni kwamba wapo ambao kila wanapotafuta wadada wa kazi huangukia pua au hugonga mwamba. Vipo visa vya kutosha kwa baadhi ya watu waliosafirisha wadada wa kazi kwa gharama kubwa, alafu akafika mjini na kukaa siku moja au mbili, ukasikia akiamka amenuna, na unapomuuliza nini changamoto, akakujibu nataka kurudi nyumbani. Afadhali ya wale waliotamka kwa vinywa vyao. Sasa kivumbi ni kwa wale waliozungumza, lakini huporomosha lundo la vituko visivyoisha ndani ya nyumba yako. Hivi ni visa vichache tu nimekukumbusha. Najua wewe unanisikiliza una hazina kubwa ya vituko vya wadada wa kazi. Mimi wacha niseme, swala la wadada wa kazi ni pasua kichwa. Pengine wingi wa shughuli zinazotukabili kwenye majiji makubwa kama hapa Dar es Salaam ndio husababisha tufanye maamuzi ya kuajiri wadada wa kazi ili kurahisisha maisha yetu na utafutaji wa kila siku. Kimsingi hawa ndio wamekuwa waangalizi wakuu wa nyumba zetu, mali pamoja na watoto wetu. Wengi wetu tumekuwa wepesi wa kutafuta wadada wa kazi na kutuma taarifa kwa ndugu jamaa na marafiki ili kutusaidia kuwapata wadada hao bila kuzingatia swala moja la msingi juu ya wadada hao. Najua utajiuliza maswali mengi, ninaposema swala moja la msingi namaanisha nini? Yawezekana uko sahihi kwenye kutazama mambo mengi unapotafuta binti wa kazi, lakini leo mimi nataka nikukumbushe swala hili la muhimu, nalo si lingine bali ni swala la kiroho. Kwa nini ni muhimu kutazama na kulichukulia kwa umakini swala la kiroho kwa mabinti wa kazi? Hebu fikiria pamoja nami matukio ya kutisha na ya kikatili wanayoyafanya mabinti wa kazi, ambayo mengine hata wewe au jamaa yako ni wahanga. Mfano dhahiri ni tukio hili la tarehe 15 Julai mwaka 2024 ambalo kila aliyesikia alibaki mdomo wazi na mwili kutetemeka kutokana na kitendo cha kikatili kilichofanywa mitaa ya Goba hapa jijini na msichana wa kazi Clemencia Cosmas mwenye umri wa miaka 19, mzaliwa wa Kigoma. Binti huyu wa kazi anadaiwa kumchinja shingo na kumkata koromeo mtoto wa mwajiri wake Malik Hashimu mwenye umri wa miaka 6 na kutokomea kusikojulikana.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linamtafuta msichana ambaye ni mfanyakazi wa ndani ambaye amejulikana kwa jina la Clemencia Cosmas. Huyu anatafutwa kwa tuhuma za kumjeruhi kwa kitu chenye ncha kali mtoto mmoja ambaye amejulikana kwa jina la Maliki Hashim mwenye umri wa miaka 6 ambaye ni mkazi wa eneo la Goba Kinzudi Katika wilaya.
Hili si tukio la kwanza linalohusisha wadada wa kazi. Ikumbukwe yamekwisha kutokea matukio kadha ya wadada wa kazi. Mfano, tukio la msichana wa kazi mwenye umri wa miaka 19 aliyekamatwa kwa njia ya CCTV kamera kuwa alikuwa akiweka haja ndogo yake kwenye chakula alichokuwa akiwapikia wanafamilia wa nyumba iliyomwajiri. Lengo langu si kutaka kukuhesabia matukio haya mabaya na kukumbusha machungu. Nachokitaka mimi na wewe kutafakari pamoja siri iliyojificha nyuma ya matukio haya ambayo licha ya jamii na vyombo vya mamlaka kukemea, lakini bado yamekuwa yakiendelea kila kukicha. Mtazamaji, hata mimi na wewe ni wahanga wa moja kwa moja wa matukio yatokanayo na wadada wa kazi, hata kama hayajafikia kiwango cha kuripoti kwenye vyombo vya sheria. Kinachoshangaza zaidi, matukio haya ya kikatili yanayofanywa na wadada wa kazi, wengi wao huwa na umri mdogo ukilinganisha na ukubwa wa matukio. Swali linabaki kuwa, je, wadada hawa wa kazi wamepungukiwa na roho ya utu? Majibu yanaweza kuwa mengi kulingana na mapito ya wadada wa kazi kwenye maisha ya kila mmoja wetu. Lakini leo hii nataka tukumbushane swala hili muhimu la maisha ya kiroho ya mabinti wa kazi tunapowatafuta kwa ajili ya usawi wetu, mali zetu na watoto wetu tunaowaacha mikononi mwao. Kuna matukio kadha yaliyowahi kutokea mfululizo nikiwa ibadani yakanifanya kutafakari na kuandika jambo hili. Tukio la kwanza ni Jumapili ya tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, ambayo ilikuwa ni ibada maalum ya kinabii iliyoitishwa na baba yetu mtu wa Mungu Nabii ss Rolinga. Tukiwa kwenye mass prayer, ghafla nasikia sauti ya mtu wa Mungu Nabii ss Rolinga ikimuuliza mtu aliyekuja na binti huyu aliyelipuka mapepo kutokana na
Unisamehe. Unisamehe. Nani kaja naye huyu?
Who has come with her?
nguvu ya Mungu iliyotanda kwenye ibada hii.
Nani kaja naye huyu?
Who has come with her?
Nani anamfahamu?
Who knows her?
Nani anamfahamu?
Who knows her?
Nani yako?
Alikuja kufanya kazi kwa mwanangu lakini sijampeleka.
Mbona nyinyi wafanyakazi mnawatoa wapi? Haya. Nyinyi ni nani mnamshikilia huyu binti mtaki afanye kazi?
Who are you that don't want her to work?
Eh?
Mimi nilikuwa nampenda.
Nani wewe unampenda?
Mimi wa Moshi.
Eh?
Mimi natoka Moshi.
Wewe unatoka Moshi.
Ndio.
Unampenda?
Ndio.
Wewe nani yake unampenda?
Hapana, sio ndugu yake.
Wewe ni nani sasa? Wewe ni nani? Wewe ni nani unampenda ambaye sio ndugu yako?
Who are you? Who are you that loves her?
Alikuja kufanya kazi.
Ah, wewe ni bosi mwingine.
Ndio.
Wewe ulichukua mtoto wa watu, mfanyakazi wa watu ulimuiba. Na uwa nguvu zako.
Hapana.
Na kuanzia leo utatesa watoto wa watu wengine.
Hapana.
Now you're not
Fire kwa jina la Yesu. Fire! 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 In Jesus name. Amen. Eh? Haya, msaidie na huyu. Tujue siri ya huyu na yeye. Na wewe ni nani sasa unamtesa huyu? We nani?
Who are you tormenting her life?
We nani? Mdada wa, umesema dada ulikuja na Debora. Kazi yako nini?
What is your work?
Wamekuiba, wamekuchukua bila ruhusa ya wazazi wake.
Have they stolen you?
Nyie ni nani? Muinue binti huyu. Kuanzia leo huyu sio wa kwako tena.
This is not yours no more.
Na awe huru.
And set her free.
Jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen. The mighty of Jesus Christ. Fire! Fire! In Jesus name.
Moto.
Bila shaka umejionea mwenyewe ninachomaanisha, ndugu mtazamaji. Tukio la pili ni ibada ya Jumatatu ya tarehe 8 Julai mwaka 2024 ambalo pia lilihusisha mabinti wa kazi tena wanaotoka kwenye familia moja.
Huyu ni mama mzazi wa huyu anaitwa Mfalme nimtoe. Na huyu mfalme dada yake wa kazi ni huyu. Na huyu mama dada wa kazi ni yule. Sasa nafikiria hii familia inaendaje sasa?
Hebu tazama tukio hili la kushangaza kupitia maombezi maalum yaliyofanywa na mtu wa Mungu Nabii ss Rolinga kwenye ibada hii. Mtazamaji, hawa unawaona ni wafanyakazi wa ndani ya familia moja. Mfanyakazi mmoja yuko kwenye nyumba ya wazazi, yaani baba na mama wa familia hii, na mfanyakazi mwingine yuko kwa watoto wa wazazi hawa ambao pia wanaishi mke na mume na wana mtoto mdogo mwenye umri chini ya miaka 5. Kiwango cha vifungo walivyonavyo wasichana hawa wa kazi ndicho kinachonitafakarisha Na kujikuta nikimfikiria zaidi yule mtoto mdogo aliye na umri chini ya miaka 5 ambaye huachwa nyumbani na madada wa aina hii. Mbaya zaidi, maskini mtoto huyu hana pa kuponea, maana wapo nyumbani kwa wazazi wake anakutana na mfanyakazi mwenye vifungo vikali vya roho chafu, na akienda kwa bibi na babu pia anakutana na msichana mwingine mwenye vifungo. Kiufupi, mtoto huyu na familia hii nzima hawako salama. Ashukuriwe Mungu aliyewaongoza wazazi wa nyumba hii ambao waliamua kuchukua hatua ya kuja kuabudu katika kanisa la Omega na kukutana na Mungu wa kweli katika Yesu Kristo aliyeyafunua yaliyojificha sirini, na leo familia hii imekuwa huru. Ninachokiona na kujifunza ni kwamba msingi wa maisha yetu wanadamu umejikita katika ulimwengu wa roho, na kila tunachokiona katika uhalisia wa mwili kilianzia rohoni. Swala la kuchukua wafanyakazi wa ndani si la kukurupuka kufanya maamuzi ya kuchukua msichana yoyote. Kila unapofikiria kupata msichana wa kazi, ni vyema kuwa na utulivu wa maombi ili Mungu apate kukuongoza kupata msichana sahihi. Unapoamua kumchukua msichana au kijana wa kazi nyumbani kwako, hakikisha unamfikisha madhabahuni apate kufunguliwa kwa kuwekwa huru kwa faida yako na kizazi chako kwa ujumla. Nguvu ya Omega ni Yesu Kristo.